Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Team Zari leo ni furaha, shangwe na vigeregere.
Yep. Kama lote.
E bwana, kwa uwepo tu wa Zari hapa Tanzania kidogo kwao bwana imeleta furaha kubwa mno.
Sure.
Sasa jana bwana, kuna mavideo tofauti tofauti ambayo tuweza kuwapatia wana 2gether, lakini kuna video moja hapa ambayo imeweza kuonekana leo ya Rayvanny Vanny Boy bwana, naye alikuwa ameenda pale kuwapa hai watoto, lakini vile vile alikuwa ameenda pale kumpa hai Zari the Boss Lady.
Okay. Na Diamond.
Si unajua hawa tena ni familia.
Okay.
Alafu naambiwa pale kwa bosi wao muda wote saa yoyote wanaruhusiwa kwenda kuongea chochote lolote.
Kabisa.
Pale ni kwa bosi wao.
Alafu pale pia hata kama una shida ya kurekodi, unaambiwa nenda kwenye chumba cha studio ukarekodi.
Unaona?
Kwa maana yake
Kwa pale unakuja kuelezea matatizo yako kisha jibiwa unaingia studio.
unaingia studio, okay? Kwa Rayvanny usiku usiku naye akabidi aende kwa Mondi.
Usiku siku bwana naye ikabidi bwana ugeni mzito huko pale, basi aende naye pale akajaribu kwa sabai kuwapa kidogo salamu za hapa na pale.
Okay. Sawa.
Sasa Team Zari bwana wamekuja na kuchukua hapa video ambayo inamuonesha Rayvanny sasa akiwa pale. Hebu tutazame hiyo video.
No.
Why?
Because you have his earrings.
So if I have earrings, that's not gonna be my papa?
Yep.
That's my papa.
No.
Oh, TIFFA, I didn't know you got fake hair. That's not a real one.
So baada ya kuitazama hapo, Zari Nation hapo akaja akaandika kwamba mtoto anashushua huyu, eti Rayvanny kavaa hereni za baba yake. Do!
TIFFA anamwambia umevaa hereni za papa.
Kwamba anasema mtoto anashushua huyu, eti Rayvanny kavaa heleni za baba yake. Alafu napokea DM nyingi sana kuhusu Zari, hajui kuwavalisha watoto wake, bla bla zimekuwa ni nyingi sana. Anasema guys, Zari the Boss Lady anavalisha watoto wake jinsi ambavyo yeye anataka na sio jinsi ambavyo wanataka watu wa Instagram au wambea wanafiki wa Instagram.
Okay. Insta. Kwa maana yake yeye anafanya kitu ambacho anakitaka. Lakini sasa
Kumbe hata wao wameweza kuziona hela, eh?
wanaziona hizo mambo. Kwa hiyo kweli unakuta wenyewe pia wanaangalia, mbona of course, mbona sisi Zari anavyovaa anapendeza zaidi, lakini watoto wanakuwa ni wa kawaida sana.
Wanakuwa ni wa kawaida.
Kwa maana yake yeye anavalisha watoto kulingana na wanavyotaka, anavyotaka yeye, na sio kuendeshwa na maneno ya watu wa Instagram wa mitandaoni.
Na ndio inatakiwa hivyo.
Yeah, sometimes usiishi kwa kupelekeshwa na watu. Ishi kwa wewe unavyotaka mwenyewe, kwamba sasa hivi nataka nifanye hiki, nataka nifanye hivi, watoto wangu nawavalisha hivi. Wewe mwenyewe kama wewe, sio upangiwe na mtu yeyote.
Huyu hapa anasema kwamba good morning Zari Nation, please naomba leo uposti picha nyingi sana pamoja na video nyingi sana, maana leo sina classes. Manake huyu anasoma ni mwanafunzi sasa anadai kwamba leo hana kipindi, so anaomba hapa Zari Nation waposti picha nyingi sana.
Leo hana, ni mwanafunzi lakini
Huyu hapa akasema wewe nenda darasani wewe, utafeli tukutupe kule.
sawa sawa.
Sasa kwamba natamani nije hapo lakini ratiba imenibana, sijui hapo ratiba ikoje. Huyu hapa akasema kwamba huyo mwingine akaja akasema anajiita J Chaga, anajiita J Chaga Girl. Amekuja kusema kwamba tatizo wanataka watoto wavalishwe uchi ndo watakuwa wamevaa vizuri. Eti wavae vipi, nini? Eti wavae vipirisisi vichupichupi. Vipirisisi ndo vinini?
Yeah, unajua wanawake.
Kwamba eti wavae vipirisisi vichupichupi vimini visivyoeleweka. Hapo ndio wataonekana wamevalishwa watoto vizuri. Anasema pumbavu sana hawa watu wa Instagram.
Yeah. Kwa maana yake kwamba wanaosema kwamba vae ndio watafurahia kwamba wanataka atupie, yani wanachotaka wenyewe kwamba mtoto atupie.
Wanataka avae uchiuchi.
Mtoto akae hivi.
Kama ni yani mitoko fulani hivi ambayo mtoto anawaka kweli kweli.
Anawaka ni kwamba
Unajua kuna kuwaka bila kukaa uchiuchi sijui.
bila kuvaa ya bila kukaa ucheke mtoto sasa kapendeza, mtoto ni hatari, mtoto na anaua. Madi mpaka mtoto alikuwa anachukua hata mambo ya fashion, lakini mwaka jana alichukuaga mtoto yule Nila ni fashion si nini, si ndivyo? Sasa wanaovaa vizuri.
Watoto wanaovaa Afrika.
Afrika, East Africa, sijui si ni Afrika, Afrika nzima.
Afrika nzima ile.
Afrika, East Africa, nishasahau, lakini kitu kama hicho. Maana kusema Afrika naona mbona wanakuwa wengi sana.
Mimi sinajua wewe umshabiki Zari. Ile sisi tunajua ni Afrika.
Hamna. Ilikuwa ni East Africa ile bana, ilikuwa ni fashion East Africa, nakuwa na mtoto alivani nini kitu kama vile. Yeah.
Unaona?
Huyu hapa mwingine anajiita official Lavelina Lavunila amekuja na kusema kwamba Juma ndo alianzisha huo utopolo kwenye kipindi chake cha ICU. Akasema kwamba Zari hajui kuvalisha watoto. Du. Mwingine anasema anajiita anaitwa Bilio Romana amekuja na kusema kwamba acha kuvaa TIFFA, kwamba acha kuvaa TIFFA ni kiboko ya watangazaji, kwamba ya wadangaji ma ex association. Kweli mpaka she knows that is everything. Plus for Vani ameambiwa mbona una hereni za baba? Anasema TIFFA nyorosha baby, nyorosha baby.
Kwa TIFFA
Hapa mwanzo umeelewa, lakini kwamba acha kuvaa TIFFA ni kiboko ya wadangaji ma ex association.
Kwamba ni kiboko ya maex ya manake ni kiboko Maana, ile na ni muungano, jumuiya ya muungano wa maex wa Diamond.
Wadangaji ma ex association. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anajiita Papo Rain amekuja na kusema kwamba wakijua kuwavalisha watoto wao inatosha, wamwache awavalishe wanaye vile anataka, ili mradi hawavai nguo zimechanika na haendi kuwaomba pesa za kununulia hizo nguo. Watoto bado ni wadogo sana, wakikuwa wataamua wenyewe wawe wanavaa vipi.
Lakini sasa hivi wamwache mama amue anaovalishaje na sio kumpangia nyie wana Insta kwamba kisha kuwa tusema mimi nataka nivae fashion hii, nataka nikae hivi na hivi.
Hapo mwingine anasema kwamba watoto wa Zari bwana wanavaa expensive, yani mavazi yale expensive.
Okay.
Anasema kwamba wanataka hawa watoto wavaaje. Anasema macelebrity wengi watoto wao wanavaa kawaida, huo utakuwa ni wivu na uchawi tu. Huyu hapa anajiita Latimilinda amekuja na kusema kwamba wanataka awe anawavalisha mashela au suti au ni ushamba tu ndo unawasumbua watu wa Insta. Huyu mwingine anasema kwamba anajiita nani huyo? Anajiita 44 Lamlavumbi. 44 Ramlavumbi. Anasema wanataka wavaeje? Mbona wanavaa kawaida hao, kwamba mbona wanavaa kawaida hao wanaovaa sana na wanajua, mbona hatuwaoni kila siku wavalishwe hadi nini? Kila siku kwamba kila siku wavalishwe, wanasubiri mpaka birthday za watoto ndio wanaonesha magauni. Anasema kama bibi harusi, lakini Zari kila siku watoto wake tunawaona wanavovaa, wanavaa kawaida na anawaposti.
Kwa maana wengine
Umenielewa hapo hivi eh? Kwamba hao wanaovaa sana mbona hatuwaoni? Wanasubiria mpaka siku za birthday.
Mashughuli, yani siku ya shughuli fulani ndo anakuja anatokea mtoto kapendeza.
Ndo wanakuja kuonesha magauni, utazania bibi harusi.
Lakini Zari anawaposti mara kwa mara watoto wake. Japokuwa wenyewe mnaona kwamba hawavai, lakini ni vitu vya gharama vile.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anajiita Abido amekuja kusema kwamba hawavai for photoshoot, wacha wavae kama watoto, sio wale waliozoea kuvalishwa kama wanaenda kudanga na watoto.
Wanaenda kudanga na watoto? Hatari sana.
Eti sio wale waliozoea kuvalishwa kama wanaenda kudanga na watoto.
Hatari.
Huyu mwingine anasema kwamba Rayvanny na TIFFA huwa wananimaliza haki. Huyu mwingine akaja anajiita Madelem amekuja na kusema kwamba watuoneshe na wao watoto wao wanavyovalishwa, shenzi hao. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.